Ukiyatafakari hayo, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua sasa anadai kuwa serikali ilikitumia kikosi cha maafisa wa kutekeleza mauaji na utekaji nyara wa raia wakati wa maandamano ya juzi ya Saba Saba. Isitoshe, kinara huyo wa chama cha DCP pia anadai kuwa maafisa hao wana mafunzo maalum ya kukabiliana na wakosoaji wa serikali. Namna anavyoarifu Grace Ng'ang'a, Gachagua pia anasema upinzani hauna nia ya kufanyia serikali mapinduzi namna anavyodai Rais Ruto.
Wakati wa maandamano ya Saba Saba Jumatatu, baadhi ya maafisa wa polisi walionekana wakiwa wamevalia mavazi ya kiraia wakiendesha magari aina ya Subaru, huku wengine wakiwa wamevalia barakoa kuficha nyuso zao.
Mko tayari? Thank you.
Kulingana na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, maafisa hao ni sehemu ya kikosi maalum kwenye polisi na idara ya ujasusi ambacho rais aliidhinisha kubuniwa kwake ili kukabiliana na wakosoaji wa serikali.
Squad of 11 people was formed when I was still in government. Officers were recruited from the administration police unit for special training by NIS on abductions, killings, and cover-up.
Kiongozi huyu wa DCP pia alidai kuwa kikosi hicho kilionekana kikiwafyatulia risasi waandamanaji hasa maeneo ya Kiserian, Ngong na Kitengela.
The people of Kenya are more angry than you are. They are angry because you have overtaxed them. There is wanton corruption. There is abductions and extrajudicial killings. There is ethnic profiling and other ills that bedevil your administration.
Gachagua hata hivyo amemsihi Ruto kutoongoza taifa kwa kiburi, akikanusha madai kuwa viongozi wa upinzani wamepanga njama ya kuipindua serikali.
Excessive anger is not a solution. I want, with a lot of humility, to advise you to stop being angry. This narrative you are creating that there is an attempt to overthrow your government is for you to have the opportunity to use a terrorism act to profile communities and to persecute leaders who are opposed to your administration. Relax. We want you to serve your one term. Nobody wants you out of government, and constitutionally, nobody has any plan to overthrow your administration. The leaders in this country, and indeed 95% of the Kenyan population, want to humiliate you at the ballot. They all relish that moment. None of them would want you to go out through any other method.
Gachagua amewahimiza Wakenya kujitokeza kwa wingi na kujiandikisha kama wapiga kura, akisema uchaguzi wa mwaka 2027 ndio ufunguo wa kumtimua Ruto afisini, akikanusha madai kuwa yeye na wenzake kwenye upinzani wanaendeleza siasa za migawanyiko.
I'd like to plead with them to consider to join us, we in the opposition, by registering as voters.
Grace Ng'ang'a, KTN.
Siku moja tu baada ya wahuni kuvamia hospitali ya kaunti ndogo ya Kitengela na kuhatarisha usalama.